Klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Namibia Peter Shalulile kwa uhamisho huru msimu huu wa mwaka 2026 kuelekea mwaka 2027. Shalulile mwenye miaka 32 amejiunga na Yanga baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Usajili huu umefanyika baada ya mazungumzo kati ya uongozi wa Yanga na wasimamizi wa mchezaji huyo, huku Yanga wakishinda ushindani kutoka kwenye vilabu mbalimbali Afrika Kaskazini pamoja na Afrika Kusini, Asia, hata ndani ya bara zima la Afrika. Sasa kulingana na taarifa, Shalulile amesaini mkataba miaka 2. Baadhi ya ripoti zinaonyesha kuwa Yanga wamelipa kiasi cha dola 7,000 kama signing fee. Uzoefu na rekodi zake ni kwamba Shalulile anakuja Jangwani akiwa na rekodi kubwa katika soka la Afrika. Alitumikia Mamelodi Sundowns tangu mwaka 2020 na kusaidia klabu hiyo kushinda taji matano mfululizo wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Pia alishinda kombe la CAF Champions League msimu uliopita wa 2025 kuelekea mwaka 2026. Miongoni mwa rekodi zake ni kwamba amekuwa mfungaji bora wakati wote katika enzi za ligi ya South Africa kwa magoli zaidi ya 130. Alikuwa mfungaji bora wa CAF Champions League msimu wa mwaka 2023 kuelekea mwaka 2024. Ameshinda mataji mengi ndani ya Afrika Kusini pamoja na kombe la Nedbank. Jumla alifunga magoli 136 katika mechi zote alizocheza akiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns. Sasa usajili huu unamrudisha na unamuidhinisha Shalulile kufanya kazi tena na kocha mkuu wa Yanga Manqoba Mngqithi. Wote wawili walifanya kazi pamoja huko Mamelodi Sundowns, na uhamisho huu unaweza kuwa ulikuwa miongoni mwa sababu zilizomshawishi mchezaji huyo kuja Yanga, sababu ya kocha wake ambaye ameshawahi kufanya naye kazi hapo kipindi cha kwanza. Kocha Manqoba Mngqithi anatarajia Shalulile atatumia uzoefu wake na uwezo wa kufunga magoli na kuisaidia Yanga katika ligi kuu, kombe la shirikisho, hasa katika michuano hii ya klabu bingwa ambayo inatarajia kuanza miezi michache ijayo. Matarajio ya Yanga kwenye usajili huu unakuja wakati Yanga wakiendelea kuimarisha kikosi chao. Msimu uliopita Yanga walishinda ligi kuu bara, lakini waliondolewa hatua ya makundi katika CAF Champions League. Kuja kwa Shalulile kunatazamiwa kuongeza nguvu ya kushambulia na kutoa uzoefu wa kimataifa kwa kikosi cha Yanga ndani ya msimu unaoanza mwezi wa 8 mwishoni. Mchezaji huyo anatarajiwa kushirikiana na wachezaji wengine wa Yanga kama wakina Traore, Hussein, Mohamed Hussein na wengine katika kujaribu kuleta mataji zaidi katika klabu ya soka ya Yanga. Mpaka sasa Yanga wanaendelea na maandalizi ya msimu mpya, huku mashabiki wakingoja kuona jinsi gani Shalulile atakavyoonyesha uwezo wake katika uvaaji wa jezi ya Yanga. Utakumbuka kwamba Shalulile ni mchezaji hatari sana, na baadhi ya vyombo vya South Africa vinataja kwamba Yanga wamepata mchezaji sahihi ambaye ataenda kufanya makubwa katika ligi ya Tanzania. Sasa sijui una maoni gani kuhusu jambo hili, unaweza kutuandikia hapo katika uwanja wa comment section, na pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uwe kwanza kupata taarifa zetu kila wakati.